Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Khamis Hamza Chilo ametoa maelekezo ya kufanyiwa uchunguzi kwa askari wa usalama barabarani baada ya kutajwa katika vitendo vya kuomba rushwa na madereva wa bajaji mkoani Arusha. Kauli hiyo ameitoa alipofanya kikao cha pamoja na madereva hao ili kujua kero zao.
Hapa nataka nimwagize RPC, nimwagize RTO, kwanza wafanye uchunguzi wa hawa askari wao wakina Jifaru John, sijui Juma Mdogo, Ismail Katenya, sijui wakina Ngatemi, sijui Innocent, hawa wafanyiwe uchunguzi. Ikiwa haya wanayofanya kwa wananchi wetu ndivyo wanavyofanya, basi hatua za kisheria pale hawa wachukuliwe. Kwa hiyo hapa naagiza hawa wachukuliwe hatua ikiwa wataonekana kwamba hicho walichokifanya kweli wamefanya dhidi ya wananchi wetu. Kazi ya raia, kazi ya jeshi la polisi si kuwanyanyasa raia. Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Nyinyi ni wakulindeni, sio nyinyi wa kutengenezeni mazingira ya kubambikizeni kesi, ya kukupigeni, wakakufukuzeni. Nyinyi mnatakiwa muwe karibu nao, mshirikiane. Na nataka niseme, nyinyi kuanzia sasa ndio muwe mabalozi wa usalama katika maeneo yenu. Mkiyaona ya uhalifu, muambie hao wachukue hatua, au wengine wote ambao wanahusika na hilo jambo.
Aidha, wakizungumza mbele ya naibu waziri, madereva hao wameonyesha kusikitishwa kwao na vitendo vya askari wa usalama barabarani mkoani Arusha.
Jeshi la polisi limekuwa ni kero namba moja ya kuwasumbua kudai rushwa katika kila kituo ambacho kina askari. Tumekuwa tukipata kero kubwa sana tunapokuwa barabarani ambazo ni ukaguzi ambao sio rasmi. Mgeni rasmi, leo bajaji unakaguliwa, unaambiwa onyesha jeki. Tokea tumeanza kununua vyombo kwa maana ya bajaji, hatujawahi kuona jeki kwenye bajaji. Bajaji yenyewe mgeni rasmi, hata ikipata panja leo tukienda pale nje, nanyanyua na mkono mmoja nafunga spare tire mwenyewe. Sasa sielewi jeki ina maana gani. Dereva wa bajaji hulazimishwa kutengenezewa mazingira ya kutoa rushwa, na iwapo dereva wa bajaji atakataa rushwa, ndipo huandikiwa faini ya shilingi 60,000 au mpaka 90,000 kwa kosa la matumizi mabaya ya barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya askari wamekuwa ni changamoto kubwa. Kunatokea kutokuelewana kati yake na baadhi ya madereva ambao hawana makosa, na hivyo kuamua kukubambikizia kosa, na matokeo yake dereva akijitetea, askari humpiga dereva bajaji makofi na kumwandikia faini ya papo kwa papo.